Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kayumba, mambo vipi?
Kama kawa poa.
Kama kaa.
Good good.
Dread nini zinakuwa mzee baba.
Ah, si unajua zinakula mafuta nyingi sana.
Nakubali. Noma sana. Ngara sana. Tangu umekuwa mshindi wa BSS, umekuwa ukisurvive kwenye game and sasa hivi umekuwa blessed kuwa kuperform Fiesta ya kwanza, si ndio?
Yeah, mara kwanza.
How do you feel mazee?
Kwanza kitu kikubwa sana kwangu, nilikuwa ni ndoto yangu kwanza kuperform katika jukwaa la Fiesta kwa sababu nilikuwa naona tu wenzangu wana perform, unajua. Na mimi ni msanii, nilikuwa natamani ni siku moja na mimi nipande naoneshe kitu changu. Yeah, kwa nafikiri kuna vingi vikubwa sana huko mtaenda kuviona. Yeah.
Umechunguza kujua kwamba Moshi kuna mashabiki zako ambao na ngoma fulani fulani hivi wanazielewa pia?
Moshi mashabiki zangu wapo wengi sana sana sana, yeah. Sababu simu nyingi sana napokea za Moshi. Unajua simu Moshi, Tanga tunapoenda.
Na wachumba nini?
Toto wazuri, si unajua. Kwa hiyo pale chupi tu.
Mazishi.
Yeah.
Okay. Fiesta ya kwanza waga inakuwaga, tunasema ina ubatizo hivi. Unaweza ukashindwa kueleweka on stage, ukarushiwa sana makopo. Sometimes makopo yana maji na mikojo na nini na nini. Hebu niambie umejipanga kiasi gani kuhakikisha huu ubatizo haukubatizi wewe kwenye Fiesta?
Katika jambo lolote lazima changamoto ziwepo. Hiyo ni kama changamoto itakapokuja nitakabiliana nayo. Lakini sidhani kama watu wa Arusha watanitupia makofi. Hamna kitu, siwezi kuamini kitu kama hiko. Siwezi kuamini kama hiko.
Na on point sana. This time BSS imerudi tena msimu wa 9 huu na watu wamejitokeza ni wengi sana.
Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao umewa-inspire wengine kwenda pale kwa sababu ilikuwa kama haiaminiki hivi, huenda wale jamaa wanapeana, lakini mwanangu ule yani kanashindaje yani.
Yeah. Kale katoto kale katashinda kale.
Afu ulivyoshinda ikawa oh, yule mtoto wa Babu Tale ndio maana kashinda, stories zikawa kibao.
Yeah.
BSS hii hapa leo unatamani kuona nini hii ya mwaka 2008 na 18?
Nachotamani ukiona ubunifu zaidi, unajua pia atakayeshinda ajitahidi kufanya mziki, kwanza awe msanii. Unapoenda BSS kwanza utakuwa uwe msanii, sio uwe mwimba kopi.
Mwanamuziki.
Sio mwimba kopi.
Okay.
Unajua kuna mwimba kopi na msanii, tuseme sababu unaposhinda pale wananchi wanataka waone nini unachokifanya, nini kinachoendelea mbele yako. Kwa hiyo nachoshauri kwamba ataenda BSS ataishinda awe kweli msanii na afanye kitu kizuri. Na sisi tupo tutampokea. Yeah.
No. Vitu vitatu ambavyo huwa vipendi kabisa kwa madada zetu wa mjini, especially wale ambao wako Instagram.
Unamchapa mtu hujui umemka vipi. Umeelewa, mtu ana ma stress yake, unaamka mtu kaposti tu picha yake, unajua unaandika maneno ya ovyo, kitu ambacho sikipendi hiko. Chingine kuonyesha biashara zao katika mitandao. Ya, kitu pia sikipendi. Chingine nafikiri mimi ndio hivyo basi sivipendi. Cha tatu sijakiona.
Nani ambaye waga umuelewi kabisa Instagram? Yani ukikutana na post yake unaweza ukaangalia kwanza nimemfollow huyu. Alafu kama umemfollow anakula unfollow na block ikiwezekana.
Au uzuri wangu mimi kila mtu ninayemfollow ana maana kwangu. Kwa watu ninaofollow mimi hakuna mtu ambaye nikimwona nasema huyu.
Wale ambao unakutana hata kwenye browser pale unakuta tu ni picha zao nini.
Wengi.
Kama nani nitajia hata watatu.
Siwezi kuwataja.
Watag kwa sababu si ndo tabia mbaya hii mzee.
Siwezi kuwataja.
Uongo wananguza.
Siwezi kuwataja ila wanakera. Yeah, wanakera.
On point. Nani ambaye ukifungua tu Instagram unamwangalia kwanza? Kapost nini na kwa nini?
Kwanza waga napenda kuangalia page za media. Clouds, page za East Africa, page. Naangalia kwanza page za media EFM, naangalia nini kinaendelea, unajua nini wanazungumzia, labda kuna maoni katika wasanii, vitu kama hivyo waga naangalia sana. Zingine waga ni na zinapita tu, zinaangalia leo mjini kinaongeleka nini, unajua lazima ujue. Ya hivyo.
Story gani Instagram unazielewa sana?
Mimi napenda sana vichekesho. Nawakubali sana watu ambao wanachekesha chekesha ile Instagram.
Watag wawili.
Dulivani namkubali na J Mondi. Yeah.
On point sana. Msanii gani Fiesta unatamani kuona performance yake before wewe huja perform?
Tamani kumuona Whozu.
Oh yeah.
Yeah,
Why?
nasikia anafanya vizuri, kwa nataka nimuone anafanya. Yeah.
Msanii gani alikuwa akiperform Fiesta unasema kudadeki, nikipata chance nafanya kama huyu?
Platinum.
That one.
Yeah.
Oh yeah. Alikuwa anakuinspire wapi? Wapi anakuinspire?
Sana katika kuongea na mashabiki, kufanya show. Unajua jinsi anavyo trend mashabiki zake, napenda.
Oh yeah.
Nafikiri nitafanya hivyo.
Kabla hujaingia on stage, chakula gani huwa unakula?
Kwanza lazima kwanza nishibe kwanza.
Oh yeah.
Nishibe kama pishi, napiga pishi lenyewe, nishibe kwanza. Maji uzuri mimi situmii vilevi, kwa ni hivyo tu, nishibe ni maji. Siwezi kusema ubwabwa, wali. Ya, pishi la wali lile. Si unajua wali mzee.
Mwenyewe maharage
Wali nyama, vitu vya maharage maharage.
Nani huwaga unaongea naye kabla huja perform? Yaani huyu da, huyu lazima niongee naye.
Babangu, mameneja wangu. Lazima kwa babangu nitamwambia nipe baraka zake, mameneja zangu tutapanga nini cha kufanya. Yeah.
Una wapenzi wangapi wewe? Kwa ukweli kabisa, kuwa mkweli mbele za watu.
Ya, mi bachelor.
Eh?
Mi bachelor.
Kwamba hauna mpenzi.
Kabisa.
Single boy. Bachelor ni yule ambaye hajaoa, si ndio? Lakini ana mpenzi. Wewe ni bachelor. Wewe ni single boy.
Single boy.
Eh?
Mnakaribishwa.
Oh yeah.
Mnakaribishwa.
Haya, no, niambie kitu gani ambacho ulikuwa unatamani kukisema na sijakupa nafasi ya kukiongea?
Labda niseme kwamba watu wa Arusha, wa Moshi, mjiandae kwa show kali kabisa kutoka kwa Kayumba. Kwa mara ya kwanza kabisa nitapanda katika jukwaa la Tigo Fiesta. Kwa mkae tayari kwa show nzuri. Nawapenda sana. Nategemea vibe lenu, vibe kama lote.
On point sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.